Bwana wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu, wastahili zote. Bwana wa kuabudiwa, kuabudiwa, Mungu, Bwana Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili, wastahili. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, e Bwana, unastahili heshima, unastahili sifa, na wewe peke yako ndio wa kuabudiwa. Hatutaabudu fedha, e Bwana, hatutaabudu wanadamu, e Bwana, hatutaabudu vitu, e Bwana. Wewe ni wa kuabudiwa, Mungu wetu. Tunakuabudu, e Bwana. Tunaamini katika nguvu ya ufufuo, e Bwana. Tunaamini katika nguvu ya ufufuo, e Bwana, kwamba ina uwezo wa kubadilisha maisha yetu, ina uwezo wa kugeuza tabia zetu. Nguvu ya ufufuo Baba tunaiabudu, nguvu ya ufufuo Baba tunaipenda, nguvu ya ufufuo tunaikubali, nguvu ya ufufuo tunaipokea, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Yes. Unaweza kukaa. Asanteni sana waimbaji. Mungu awabariki sana sana. Sana sana. Basi kama una Biblia yako na daftari yako na kalamu, fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka wa tano. Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Biblia inasema namna hii: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa. Hayo ndio maandiko ninayotaka, 4:5. Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema nguvu ya Mungu kupitia ufufuo inavyobadilisha maisha. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu kupitia ufufuo. Kupitia ufufuo, sio kupitia vitu, kupitia ufufuo inavyobadilisha maisha.
Nguvu ya Mungu kupitia ufufuo inavyobadilisha maisha au tabia. Tabia. Sijawahi kusikia hata wakati mmoja mtu anasema nilipewa maji ya upako nikaacha uzinifu, nikaacha ulevi. Haiwezi kubadilisha tabia. Muujiza unaobadilisha tabia ni mmoja tu, wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufufuo, ndugu zangu, si tukio la kihistoria tu, bali ni nguvu hai ya Mungu inayobadilisha tabia ya mtu. Sio sipepesi macho wala simung'unyi maneno, simung'unyi maneno. Kama tabia yako haijabadilika, hujakutana na nguvu ya Yesu Kristo mfufuka. Hujakutana naye. Hujakutana naye. Kwa sababu hii ni nguvu isiyo ya kawaida. Isiyo ya kawaida. Ufufuo wa Kristo ndiyo kilele au kamilisho la wokovu. Msalaba ulimaliza deni la dhambi. Deni la dhambi msalabani. Msalaba ulimaliza deni la dhambi. Lakini ufufuo ulithibitisha ushindi na kuachilia nguvu ya Mungu kwa wote tunaomwamini. Kwa hiyo hakuna Pasaka bila upatanisho na Mungu aliye hai. Tunapopatana na Mungu maana yake nini? Maana yake tunabadilishwa, kwa sababu tulikuwa maadui na Mungu. Msalaba ukaua ule uadui, kutubadilisha tuwe watu wema. Ufufuo unathibitisha na kukamilisha tendo hilo la ushindi. Glory be to God. Bila mtu kupatana na Mungu hakuna Pasaka. Pasaka inabaki kuwa ni sherehe tu ya kula ubwabwa, hivyo. Hivyo. Lakini mwito tunapewa, Pasaka inatupa mwito wa kuishi maisha mapya, maisha ya kupatana na Mungu, maisha ya kupatana na ndugu zetu, maisha ya kupatana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kwenye teksti hii, kwenye vifungu hivi tulivyovisoma, kuna mambo makubwa matatu nataka niyazungumze kwa haraka haraka, matatu. Jambo la kwanza, tunaona Mungu alimdhihirisha Yesu. Mungu anamdhihirisha Yesu. Moja, kama mwana wa Mungu; mbili, kama mtakatifu. Point A, nazo point tatu. Point A ni kwamba Mungu anamdhihirisha Yesu kama mwana wa Mungu na kama mtakatifu wake kupitia swala la ufufuo. Kwa sababu unajua ilikuwa ngumu sana watu kumwamini Yesu Kristo. Sema, huyu si mwana wa seremala tu, huyu mwana wa seremala amezaliwa hapa tunamuona. Anasema kwa jinsi ya mwili, tumesoma kule mbele, kwa jinsi ya mwili amezaliwa kwenye ukoo wa Daudi, kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kumwamini ilikuwa ngumu sana, ngumu. Lakini bado kungekuwa na hata leo wapo watu wanaojifanya wao kama ndio Kristo, yani watu wanaoigiza igiza, mimi, yani wanajifanya wao kuwa kama ndio Kristo. Wanaigaiga mambo na kutaka kuwaaminisha watu kwamba wao wana nguvu hata kumzidi Kristo. Lakini hapa ndipo Mungu alipokomesha mambo yote, hapa kwenye ufufuo. Ni nabii yupi? Ni nabii yupi unayemwamini wewe aliyeweza kwenda akafa msalabani, akazikwa, alafu akatoka huko siku ya tatu? Yupi? Ndio maana tutafanya sarakasi zote huko zote, lakini inapokuja kwenye ufufuo, Yesu anabaki peke yake. Peke yake, halinganishwi na mtu, hafananishwi na mtu, wala huwezi kumchanganya na kitu chochote, kwa sababu hayupo hata mtume wako.
Nabii wako, mchungaji wako akwambie chochote, umwamini chochote, muulize wewe bwana, wewe bwana mchungaji, wewe ulipanda pale msalabani? Ah, sikupanda. Wewe bwana mchungaji, wewe ulizikwa wewe? Ah, sikuzikwa. Wewe bwana mchungaji, wewe bwana mtume, wewe ulifufuka? Ah, sikufufuka. Sasa kwa nini uniaminishe katika vitu na si katika mtu anayeitwa Yesu Kristo? Kwa nini? Lazima tuhoji, lazima tuhoji. Hicho unachonipa iko kina nguvu zaidi ya yule aliyofufuka. Hicho unachonipa iko, sijui nikaweke wapi, nikaweke wapi, sijui nikaweke wapi, kina nguvu kuliko Kristo aliyefufuka. Mwambie usinitanie, usinitanie, usinitanie. Namtaka Yesu aliyefufuka. Haleluya kwa mwana kondoo. Yesu aliyefufuka, ile nguvu ile ambayo haikuwekwa kwenye chakula, haikuwekwa kwenye mawe, haikuwekwa kwenye nini, ile nguvu iliyomtoa kule, mimi ndio naitaka hiyo, naitaka. Na hiyo nguvu tunaipata kwa imani. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Mungu angeona hiyo nguvu inafaa kukaa kwenye chakula, asingeiweka kwa Yesu. Angeweka kwenye chakula akasema haya, hiyo chukueni. Angeona hiyo nguvu inafaa kukaa kwenye mavazi angeweka, lakini alisema hiyo nguvu naiweka ndani ya mwana wangu. Ndio maana anasema kwa jina lake Yesu mataifa yote tupate kujitiisha, tujiweke chini ya Yesu, sio chini ya vitu. Mwana wa Mungu, usimdhalilishe Mungu aliyekuthamini. Unajiweka chini ya maji, unajiweka chini. Hapana, tunajiweka chini ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana anasema kwenye Matendo ya Mitume 4:12, kwa maana hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo. Kwa jina hilo tunaacha zinaa, kwa jina hilo tunaacha ulevi, kwa jina hilo tunaacha ugomvi, kwa jina hilo tunaacha uchawi. Jina la Yesu Kristo mfufuka. Glory be to God. Mstari ule wa 3 kifungu tulichosoma anaeleza kuwa Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na ndio maana wengine waliona ni kawaida tu, lakini ufufuo ulimthibitisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu na ni mtakatifu. Ufufuo unafuta maswali na mashaka yote kuhusu Yesu Kristo. Ufufuo unamtofautisha Yesu na mitume wote na watumishi wengine wote wa Mungu, wote wa Mungu. Ndiyo maana Mathayo 16 mstari wa 4, Mafarisayo walipotaka ishara wanamwambia Yesu, unatuonyesha ishara gani ili tukuamini, ili tukuamini? Kama wewe ni mtakatifu wa Mungu na kama wewe ni mwana wa Mungu, unatuonyesha ishara gani? Yesu aliwarudisha kwenye ufufuo. Aliwarudisha kwenye ufufuo. Anawaambia kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Ishara ya Yona, manake ukiangalia Mathayo 12:40, ishara ya Yona anasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Kwa hiyo Yona kuwepo kwenye tumbo la samaki siku tatu alikuwa anatabiri kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo Yesu anawaambia hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Ishara ya Yona alivyokaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, kama ishara ya kufufuka kwa Yesu Kristo haijawasaidia kuamini na kubadilika, hamtapewa ishara nyingine. Hamtapewa maji, hamtapewa chakula, hamtapewa sijui nini, hakuna ishara nyingine. Mkitaka ishara, rudini kwenye ufufuo. Glory be to God. Muangalie jirani yako, mwambie unataka ishara gani wewe? Mwambie rudi kwenye ufufuo. Muulize, mwambie unataka nikupe maji? Unataka nikupe keki? Rudi kwenye ufufuo. Yes.
Unajua mambo haya yako simple kabisa, sijui tunafeli wapi mise, tunafeli wapi wanangu, tunafeli wapi? Yako wazi kabisa haya. Hivi mimi leo kweli nije hapa niwaambie na hapa hapana, kataeni mafundisho ya namna hiyo, turudi kwenye msingi wa Ukristo, nguvu ya ufufuo. Na hili ndio tutalipigania daima mpaka tunatoka hapa duniani, nguvu ya ufufuo. Kama ishara ya kufufuka kwa Yesu haijawasaidia, maana yake Yesu anawaambia kuamini na kubadilika, hamtapewa ishara zaidi ya hiyo. Hata mkipewa vitu vingine, tabia zenu hazitabadilika. Mtaishia tu kwamba nilipata kazi, nilipata sijui nini, nilipata. Mbona tabia haibadiliki? Mbona tabia haibadiliki? Sisi hatutishwi na kupata kwako kazi, hata wasiookoka wanapata kazi. Hatutishwi na kupata mimba na kuzaa mtoto, hata wasiookoka wanapewa mimba na wanazaa tu. Hatutishwi sijui na kuolewa, umepata mume, umepata sijui passport ukaenda Ulaya, hata wasiookoka wanaenda huko, wanaenda. Sisi tunatishwa, tunataka mtu aliyebadilishwa tabia kama mama Msamaria. Anasema nilikuwa malaya, sasa mimi sio malaya tena. Nilikuwa mlevi, mimi sio mlevi tena. Anadhihirisha kwamba Yesu ni mtakatifu wa Mungu. Anadhihirisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Eti unatuambia, oh, niliomba nikanywa sijui vitu gani, nikapata passport nikaenda Ulaya. Iko ndio ushuhuda wa kutuletea sisi hapa? Ndio ushuhuda wa kutuletea hapa kwenye madhabahu? Wapelekee huko. Sisi tunataka nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Hii ndiyo ufufuo ndio ishara pekee yenye nguvu ya kiroho inayoweza kuponya mioyo iliyoumizwa na kuvunjika. Ndiyo nguvu pekee na ishara pekee iliyobeba nguvu ya kuvunja vifungo vya dhambi, vifungo vya dhambi. Hii ni ishara pekee iliyobeba nguvu yenye uhusiano wa moja kwa moja na mabadiliko ya tabia. Inaleta uzima, inaleta uhai kwenye maisha yetu. Ufufuo wa Yesu Kristo ni uthibitisho wa nguvu ya Mungu, nguvu ya kiroho, sio ya kimwili tu, na ya milele, ambayo inaondoa njaa ya dhambi na kuleta mwelekeo mpya katika maisha yaliyobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufufuo hauboreshi tu maisha ya zamani, bali ni nguvu inayoanzisha maisha mapya. Mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Mwambie nguvu ya ufufuo ilete maisha mapya ndani yako. Mwambie kuanzia leo nisiyaone maisha yako ya kale. Ndio umempa hiyo kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Zungumza kwa mamlaka. Hebu muangalie tena. Zungumza kwa mamlaka. Mwambie kuanzia leo nisiyaone maisha yako ya kale. Dhihirisha nguvu ya ufufuo. Glory be to God. Alafu mwambie chukua hiyo. Aende nayo kabisa. Ufufuo umethibitisha ya kuwa Yesu Kristo ndiye mwenye mamlaka ya kutoa neema kwa watu wote kubadilisha tabia na kumuishia Mungu aliye hai. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Mungu alikuwa anaondoa doubt, anaondoa mashaka. Kwa hiyo usitilie mashaka kwa habari ya Yesu Kristo. Mungu ndiye aliyemthibitisha yeye peke yake. Ndio maana sisi wengine wote kazi yetu kumpoint Yesu Kristo. Yesu Kristo peke yake, kwa sababu ndio Mungu aliyemthibitisha. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Ukiambiwa vitu nje ya huyu mwana wake mpendwa, kataa, kwa sababu hajathibitishwa mtu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Jambo la pili, ufufuo ni alama ya ushindi. Alama ya ushindi. Ufufuo ni alama ya ushindi dhidi ya kifo. Ndio maana nilikwambia kifo na mauti, asikutishe mtu kwamba una roho ya mauti imekuzunguka hapa nyumbani kwako, kuna roho imekuzunguka, kwa hiyo lete milioni 1 tulete mtumishi Mwambie hakuna. Mimi mwenyewe naweza nikakapa nikaomba nikavunja hiyo nguvu ya mauti, kwa sababu mwanzilishi wangu wa imani amenilipia bure, haikuhitaji hata senti moja. Wewe unataka milioni, yeye hakutaka hata shilingi. Alivunja nguvu za mauti bure bure. Nikienda kwake napeleka hiyo milioni 1 kumshukuru tu, lakini siendi eti ndio nivunjiwe nguvu ya mauti. Mwambie nimekugundua, toka nabii wa uongo. Yesu alishamaliza. Glory be to God. Ushindi dhidi ya kifo na mauti. Shetani akileta roho ya mauti yoyote, anataka kuua ndoa, anataka kuua biashara, we mkumbushe tu kwamba yote yalimalizika pale Kalvari, na uthibitisho ni kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini ufufuo ni ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya dhambi. Ndio maana Yesu alibeba dhambi msalabani, alipozikwa, alipofufuka akaziacha pale. Ndio maana tunapobatizwa tunazikwa, mfano ule kwenye maji. Ukifufuka unatoka na upya wa maisha, upya wa maisha, upya wa maisha. Ndio maana ya ubatizo, unazikwa alafu unafufuka. Maana yake madhambi na kile kitu unaacha huko kwenye maji huko, umeacha kwa imani. Tunaungana naye kwa njia ya ubatizo. Ufufuo, ndugu zangu, ni ushindi dhidi ya dunia. Dunia imeinua mawakala wake ambao wanatufundisha mafundisho ya hovyo kwamba eti mwanamke hatatulizwa mpaka pesa. Hayo ni mafundisho ya kidunia, sio ya imani ya Kikristo. Yanataka kukulipua lipua tu wewe mtoto wa kike, basi uende na tabia za kidunia dunia tu. Kataa mafundisho ya kiulimwengu, hiyo ni dunia. Eti kwamba wewe umeolewa, eti kutulizwa huko ndani mpaka ununuliwe iPhone ngapi sijui, iPhone ngapi. Kila siku mume wako atakuwa na kama hana hiyo manake ndio utachiti kwenye ndoa. Na akija mwingine akikuahidia gari, si ndio utatoka? Hatufuati mafundisho ya namna hiyo, hatufuati mafundisho ya namna hiyo. Kwamba tuna kitu au hatuna kitu, sisi tutampendeza Mungu aliye hai. Glory be to God. Na ndio maana wahenga walisema tamaa mbele, mauti nyuma. Hatutakubali, hatutakubali. Tutampendeza Kristo whether tunacho au hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna raha gani nimependeza? Nimekuja hapa kanisani nimependeza, lakini kwa pesa ya ukahaba. Kuna raha gani? Hakuna raha, mimi nakwambia hakuna raha. Hakuna. Ni afadhali tu nichane tu vizuri, kanguo kangu kasafi na kuja, yani Mungu ananifurahia, Mungu ananifurahia kwa sababu nimejifunza kuchana na nimejifunza kuchana kama sina hela, na nimejifunza kusuka kama Mungu akinijalia. Vyote mimi kwangu naweza tu, naweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ufufuo ni alama ya ushindi dhidi ya mwili. Hebu muangalie jirani yako, mwambie unauweza mwili wako wewe? Au mwili unakuburuza? Anajimung'unya. Ni ushindi dhidi ya mwili. Mwili una kiu nyingi kweli. Unaweza kukupeleka kwenye kiu ya ulevi, unaweza kukupeleka kwenye kiu ya uzinifu, inaweza kupeleka kwenye kiu ya matusi, inaweza kukupeleka kwenye kiu na ulafi wa chakula. Kuna watu hapa wakiona vyakula hapa roho zinawatoka. Anaweza akaua mtu eti kisa nini? Kuku. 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 Hebu muangalie jirani yako, mwambie kuku anakutoa roho. Wengine leo wanaenda kuuza utu wao kwa sababu ya kuku. Acha hiyo, acha hiyo mtu wa Mungu. Hebu utawale mwili. Nguvu ya ufufuo ikupe nguvu ya kutawala mwili wako. Yaani hebu imagine, nafikiria kabisa kiu, mtu amekaa pale nyumbani, kiu ya pombe, kiu, kiu, kiu. Alafu ananyanyua mguu, yaani mwenyewe ananyanyua mguu mpaka anakwenda kabisa, anakaa, alafu anasema naomba hivi, mnaita nini ile? Mnaita nini? Mnajifanya mjui. Nilitaka Wakamata watu umeponyoka, nipe sijui nini nini nini, inaletwa hapo, inaletwa hapo. Alafu unachukua mkono wewe mwenyewe. Huja, yani wewe mwenyewe una ai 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 ai. Mwili umekushinda kabisa, mwili umekushinda. Mwili umekushinda. Mwili umekushinda kabisa. Nguvu ya ufufuo itakwambia kaa hapa nyumbani, kaa hapa nyumbani. Yaani kwanza ukishika mikono inatetemeka hivi, unasema chupa ile inataka kudondoka, ambia hii Mungu hataki. Acha hii. Acha. Acha hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna watu hapa, kuna watu wana kimtindo mtindo kile, katika jina la Yesu nguvu ya ufufuo ipite kwenye midomo yao. Leo wakienda kugusa waone chungu kabisa. Glory be to God. Waone chungu kabisa. Nguvu ya ufufuo ipite kwenye midomo yao. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaitikia amina nguvu? Wapo humu ndani nini? Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo itupe ushindi dhidi ya shetani, dhidi ya shetani. Kama Yesu alishamaliza, kwa nini shetani atuburuze buruze aonekane na nguvu juu yetu mpaka anatudhalilisha, tunashindwa kuheshimika huku duniani? Hapana bwana, hapana. Hawezi kutudhalilisha namna hii, hapana. Hapana. Shetani lengo lake ni moja tu, akuondolee heshima. Kama ni kwenye kwaya, kama ni kwenye praise, kama ni kanisani, tukatae bwana, tukatae. Mungu ametuita tuishi maisha matakatifu. Kwa gharama iwayo yote, tuishi maisha matakatifu. Hatutalionea haya hilo, hatutalionea. Yaani mitume walihubiri habari za ufufuo kwa nguvu zao zote. Biblia inasema hawakuwa na kitu kingine. Wao ni Yesu amefufuka. Yesu amefufuka, kwa sababu hapo ndipo palipo na ushindi wa maisha yetu. Ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya dunia, ushindi dhidi ya mwili, ushindi dhidi ya shetani, ushindi dhidi ya kila kitu. Unajua hata ukijiona we mbea, ukijiona we mbea, we ingia chumbani kwako mwambie Yesu, mimi kwa kweli najiona kabisa ni mbea. Naomba ile nguvu ya ufufuo, hebu idhibiti hii hali yangu. Kwa sababu umbea utakupeleka mahali pabaya. Nenda kwa Yesu mwambie, mwambie. Mwambie Yesu. Hivi tunaimbaga anaweza yote Yesu. Hata kukudhibiti huo umbea wako anaweza. Mbona unamwekea mipaka? Kwa nini usimwambie? Mwambie. Mi kila nikiongea nachonganisha tu watu, kila nikiongea nagombanisha tu watu, nimetoa neno huku nimepeleka huku, watu hawakai kwa raha. Mwambie anaweza yote, kwa sababu ya nguvu ya ufufuo. Kuna wanawake hapo, wasichana hapo wakuolewa kabisa, hawajui hata kusonga ugali. Mwambie atakufundisha, anaweza yote, yote, yote anaweza. Mwambie Yesu, hivi mimi msichana leo hii nikiolewa hata siwezi kujua kusonga ugali. Atakutafutia mtu, atakufundisha, utaweza yote. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nashangaa mnao wakina mama hapa wasichana. Ng'ang'ania, shika mama mmoja, ng'ang'ania. Mwambie nanunua vitu vyangu mwenyewe na kuja ukinifundisha kupika nitaviacha hapo hapo. Mimi nataka tu nijue kupika. Ng'ang'anieni. Kuna raha gani uende kwa mwanaume alafu kila siku take away, kila siku take away? Atachoka mwanaume na mitake away, take away huku mtaani. Tapata mataifodi bure. Pika chakula cha mmeo, pika chakula cha nyumbani kwako, pika. Leo hii utaona wavivu wote leo wanajidai mtoko, mtoko, wavivu wote ndio utawaona leo. Jamani tutoke tumechoka. Kumbe lijitu livivu na alijui kupika. Mwanamke wa Kitanzania mapishi bwana. Glory be to God. Mapishi bwana, eh? Hamtapewa ishara nyingine ya ushindi isipokuwa ishara ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Yesu alitoka kwa wafu, kifo na kaburi havikumshinda. Tunataka uthibitisho, athibitishwe, atuthibitishie vipi tena? Mungu anatimiza neno lake kwenye Zaburi 16:10 anasema, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Lakini kwenye Mathayo 28:18, Mathayo 28:18 Yesu anasema, Ufufuo ni uthibitisho wa kuwa Mungu amempa Yesu mamlaka yote mbinguni na duniani, kwa sababu Yesu anasema baada tu ya kufufuka, Mathayo 28:18, nimepewa mamlaka yote yote mbinguni na duniani. Mamlaka ya kuponya wagonjwa, mamlaka ya kuharibu dhambi, mamlaka ya kubadilisha tabia yako, yote yote hayo mamlaka hajapewa mchungaji wako, amepewa Yesu Kristo. Ndio maana natamani nikukutanishe wewe na Yesu. Yeye ndio ana mamlaka yote yaliyopewa mbinguni na duniani. Usimtafute mtu mwingine. Oh, mimi sijui mtume wa nini, mimi sijui mchungaji wa nini. Sawa, endelea, lakini mimi namtaka Yesu aliyepewa mamlaka yote. Huyo nilale naye usiku, nitembee naye asubuhi, niwe naye kwenye basi. Huyo ndio namtaka, aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndio maana tunapomwamini, tukipita tu barabarani namna hii, walioweka majini njia panda sijui wapi, tukipita tu namna hii wanaambiwa pisha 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 pisha, sisi tunapita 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa yanapita yanapita. Lakini kama huna mamlaka hayo ya Yesu mfufuka, limewekwa pale njia panda, sijui limetegewa nani, alafu huyo aliyomtegea hajafika, ndio mwenzangu na mimi unakuja tu, mwambie Yesu umetoka kwenye uzinzi wako huko, mwambie umefika pale, linakuvamia na kusema mbona kama kuna kitu, alafu ukione ndio lishakuvaa hivi, unaondoka nalo, unaondoka nalo, unaondoka nalo. Mnaniangalia kwa kutia huruma, chukueni. Hapa tunapata tumaini katika ushindi wa Yesu Kristo, uthabiti wa kiroho na nguvu ya kuendelea mbele hata tukikutana na changamoto, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uweza wetu, bali ni kwa nguvu ya mwana kondoo. Mungu aliweka nguvu hii wazi, watu tuwe na hakika na kweli. Ndio maana Yesu anathibitisha mambo haya kwenye Yohana 11:25, anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ni mchungaji gani anaweza akasema maneno haya? Ni mtume gani anaweza akasema maneno haya? Lakini Yesu Kristo anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mtu aniaminie mimi hata kufa, hata kufa, atalala tu, ataishi milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ndio ufufuo na uzima. Glory be to God. Pointi yangu ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo, tuna jambo tunalojifunza kupitia ufufuo wa Yesu Kristo tumepokea neema na utume. Tumepokea neema na utume. Ametuambia kwenye ile Warumi sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Tumepokea neema na utume. Isikilize kwa makini. Wakristo wa leo sisi tunafurahia tu ufufuo, lakini ufufuo unakupa neema na unakupa wajibu wa kufanya. Ndio anasema utume. Hakuna ufufuo bila wajibu. Tumetumwa. Yesu alipofufuka ametutuma. Ametupa wokovu, lakini ametutuma. Hakuna kusherehekea ufufuo bila kukubali kutumwa na Yesu Kristo. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57 anasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57, Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanangu, tunataka nini tena kingine? Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda, kushinda dhambi, kushinda dunia, kushinda chuki, atupaye kushinda, sio kwa mtu yoyote, anasema kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusimuache Yesu wanangu kwa gharama yoyote. Yeye ndiyo ushindi wetu, yeye ndiyo nguvu zetu, yeye ndiyo uponyaji wetu, yeye ndiyo uwezo wetu. Anasema neema tuliyopewa sio tiketi ya kufanya dhambi, bali ni nguvu inayotupa kushinda. Kuna wengine wanasema tumeokolewa tu kwa neema tu, kwa hiyo wanajibwagaza tu namna. Hapana, neema tuliyopewa kuokolewa ni ya kutufanya tushinde, sio ya kutufanya kuwa dhaifu. Hapana, hiyo sio neema. Neema inatupa nguvu, inatupa uwezesho wa kubadilika kutoka maisha ya dhambi hadi maisha ya utakatifu. Tunapewa nguvu ya Mioyo. We ni Mkristo, hutaki na huwezi kusamehe. Ni ufufuo upi unaosherekea wewe? Upi? Upi? Kwa sababu Kristo amekusamehe wewe, na ndio maana uko hapa unafurahi, deni lako limelipwa. Wewe kwa nini unashikilia deni la mtu mwingine, hutaki kusamehe? Kama bado mzito wa kusamehe, nguvu ya ufufuo haijapita kwenye maisha yako. Ufufuo ulihalalisha utoaji wa neema kwa wanadamu wote bila upendeleo. Na kabla ya neema kutolewa kwa wanadamu wote, kulihitajika ushahidi kwamba kazi ya wokovu imekamilika. Yesu alikufa kulipa gharama ya dhambi, Yesu akafufuka kuthibitisha kuwa malipo ya dhambi yamekubaliwa. Glory be to God. Neema kwa maana ya msamaha na upendo wa Mungu visingeweza kutolewa bila haki kutimizwa. Ufufuo unasema kila kitu kimekamilika, sasa neema inaweza kutiririka. Na ndio maana Warumi sura ya 1 mstari wa 5 anasema tulipokea neema ili tuokoke, lakini tukapokea utume ili tuweze kumtangaza Kristo mfufuka. Neema inakuokoa, inakuokoa. Wito au utume unakupa kazi ya kufanya. Ukikataa, ndugu yangu, kufanya kazi ya Mungu, utafanya kazi ya shetani. Chukua hiyo. Nakwambia, oh, mimi sijui niko busy. Sasa hutaki kufanya kazi ya Mungu, iwe ni kuimba, iwe ni kufanya nini, be assured utafanya kazi ya shetani. Ni watu wawili tu tunawatumikia. Usipofanya ya Mungu utafanya ya shetani. Yaani hiyo given. Given. Ndio maana hapa tuna encourage kila mtu aliyopokea neema ya Mungu awe na kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Jisikie kwamba una deni la kumtumikia Mungu aliye hai. Sio yani kama nguvu ya ufufuo iko ndani yako, hutasukumwa kuja kwenye mazoezi ya uimbaji, hutasukumwa kuja kwenye ibada ya Ijumaa Kuu, hutasukumwa kuja Jumapili, kwa sababu nguvu ya ufufuo inafanya kazi, kwa sababu tumepewa neema na utume, tumetumwa. Hatukuokolewa tuje tukae tu, tumetumwa kutangaza Yesu mfufuka. Tunatangaza humu biashara zetu tunatangaza humu. Kuna wafanyabiashara wengi humu, wakina Tito, sijui wakina Eugene, wakina John, sijui wakina nani, wote wafanyabiashara. Lakini ikifika kwenye biashara zenu mdomo mwepesi, ikifika kwa Yesu domo zege, domo zege. Tuwafanye nini nyinyi? Tuwafanye nini? Ukivaa unapendeza. Ukivaa. Hii ukijipiga unanukia vizuri, unanukia. Mbona Yesu hamumsemi mfufuka? Nguvu yake kwa nini mmeiweka mfukoni? Kwa nini mmeiweka mfukoni? Tumtangaze Yesu mfufuka, wanangu. Mwangalie jirani yako. Mwambie Yesu ni mkuu kuliko biashara yako. Akiamua ulale, hiyo biashara ufanye. Mwambie sasa, amua moja. Mtangaze Yesu na endelea kufanya biashara yako. Chukua hiyo. Mwambie chukua, chukua, chukua hiyo. Asije akakuachia hapo. Mwambie hakikisha amechukua kabisa. Tumtangaze Kristo, ndugu zangu. Ulimwengu umepotea. Tutangaze nguvu ya Mungu. Ninapomaliza, kwa hiyo neema sio tu nguvu ya msamaha, bali ni nguvu ya kukupa ushindi. Wito ni kazi ya kufanya kusudi la kuishi kwetu. Maisha yetu yaguse wengine kwa namna njema. Pasaka, ndugu zangu, inatuuliza maswali. Je, tumerudi kwa Mungu? Je, tumeacha dhambi? Yesu hakufa ili tukumbuke tu na kuhuzunika na kujuta. Hapana. Alikufa na kufufuka ili sisi tuwe na maisha mapya. Pasaka sio sherehe tu, bali ni mwito wa kuishi katika upatanisho. Je, umepatana na Mungu wewe? Je, umepatana na ndugu yako? Je, umepatana na nafsi yako? Funika kichwa chako chini namna hii. Inamisha kichwa chako chini namna hii.
Tafakari Mungu aliye hai. Pasaka hii kwako ina maana gani? Una uhakika umesamehewa dhambi na Mungu? Una uhakika ukifa hapa leo unakwenda kwa Mungu? Una uhakika nguvu ya ufufuo inaonekana kwenye maisha yako? Kama haionekani, ni Yesu yupi unayemwabudu wewe na mimi? Yupi? Yupi Yesu yupi anayekufanya wewe unakuwa mkorofi huko mtaani, ni mgomvi kila siku, umeshindikana? Ni Yesu yupi? Yesu yupi? Hapana. Yesu tunayemwabudu aliyefufuka kutoka kwa wafu, mwenye nguvu ya kutufanya sisi tuweze kubadilika kitabia. Bwana Yesu, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu ulimdhihirisha Yesu kama mwana wa Mungu na kama mtakatifu wa Mungu kwa njia ya ufufuo. Yesu, tunakushukuru kwa sababu kwa kufufuka kwako umetupa ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya dunia, ushindi dhidi ya mwili, ushindi dhidi ya mawazo mabaya, ushindi dhidi ya kifo na mauti, ushindi dhidi ya shetani. Baba wa mbinguni, tusaidie. Baba wa mbinguni, tuwezeshe. Tabia zetu mbovu zimetudhalilisha, zikatufanya tukudhalilishe wewe Mungu uliye hai. Lakini leo kwa neema yako Bwana, tunaposherehekea na kutafakari nguvu ya ufufuo iletayo mabadiliko, naomba mimi mchungaji niwe wa kwanza. Yesu, nibadilishe mimi kwanza kabla hujabadilisha mtu mwingine awaye yote. Na mwingine anasema hivyo kwenye moyo wake, mbadilishe yeye kwanza kabla ya mtu mwingine yoyote. Yesu, tubadilishe ili tuudhihirishe nguvu ya ufufuo kwenye maisha yetu. Tusaidie tubebe nguvu ya utume ya kutangaza habari za kufufuka kwako, e Bwana, kama mitume walivyofanya. Hawakutangaza vitu, hawakutangaza watu, lakini walitangaza nguvu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Tunajiweka sisi sote mikononi mwako siku ya leo. Tupe kusherekea katika namna yenye adabu na heshima na namna ambayo Bwana italitukuza jina lako. Basi Mungu aliyemleta tena kutoka kwa wafu, mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi, iwalinde sasa na hata milele. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ibada yetu imeishia hapa. Basi utanyanyuka, utamsalimia jirani yako. Mungu awabariki sana.